Bwana Yesu asifiwe, wapendwa na wasikilizaji wangu. Ninajua ya kwamba Bwana amewalinda mwaka huu huo ambao unaelekea kuisha, ambao ni mwaka wa 2025, na tunapoingia mwaka wa 2026. Kwanza kabisa usiku wa leo ninataka ni kukaribishe kwenye mkesha mkubwa ambao tutakuwa nao kwenye hili kanisa la CFF Christian Foundation Fellowship Wiyumiririe. Njoo tubarikiwe pamoja, njoo tuombe pamoja, njoo tumuinue Bwana pamoja kwa njia ya kumwabudu na kumsifu. Lakini kabla ya hiyo, ninataka kwanza ni kupatie neno la kumalizia mwaka wa 2025. Na siku ya leo ninataka kuongea juu ya kuvutia roho mbaya kwenye maisha yako. Maana mtu anaweza vutia roho mbaya kwenye maisha yake au avutie Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. Unajua yale matunda ambayo yameandikwa kwenye Wagalatia 5 na mstari wa 19, ukiwa nayo huwa yanavutia Roho Mtakatifu ndani yako. Lakini kuna mambo unaweza kuwa nayo yavutie roho mbaya kwenye maisha yako. Roho huwa anavutiwa na mambo fulani. Ukiwa na chuki utavutia roho mbaya. Ukiwa na fitina utavutia roho mbaya. Ukiwa na mambo mengine utavutia roho mbaya. Lakini siku ya leo ninataka niongee juu ya jambo moja ambalo huwa linavutia roho mbaya, na ukiliepuka umeepuka roho mbaya. Na tutaona maisha ya Daudi na Sauli. Ukisoma in the book of 1 Samuel chapter 18 and verses 6, Biblia inasema hata ikawa walipokuwa wakienda hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli alighadhabika sana na maneno hayo yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Tumesoma juu ya Daudi na Biblia inasema ya kwamba ni wakati alitoka kumuua Mfilisti ambaye alikuwa amewasumbua Waisraeli sana, ambaye alikuwa anaitwa Goliathu. Na alipotoka kumuua Goliathu, Biblia inasema ya kwamba wanawake wakatokea wakimlaki Sauli baada ya adui wa Israeli kushindwa ambaye ni Goliathu. Na walipomlaki Sauli mfalme wao, Biblia inasema ya kwamba wakaitikiana kwa sauti moja, au wakaanza kusema kwa sauti moja ya kwamba Sauli ameua elfu zake naye Daudi amewaua makumi elfu. Na Biblia inasema ya kwamba Sauli alighadhabishwa sana na hayo maneno ambayo wanawake waliitikiana au walisema wakiimba. Na Bible inasema ya kwamba walikuwa wanaiba na vinanda na matari na shangwe, na walipokuwa wakiimba walikuwa wanasema ya kwamba Sauli amewaua elfu zake na Daudi maelfu 10. Sauli akauliza ya kwamba wamenipea tu elfu, naye Daudi wamempea maelfu 10. Ni nini basi wamebakisha? Amebakisha Daudi amebakisha kuchukua, kupewa, isipokuwa ni ufalme peke yake. Sauli akawa threatened, Sauli akawa insecure kwa sababu ya vile Daudi aliibiwa. Na Bible imesema ya kwamba mstari wa 9 in the book of First Samuel chapter 18 and verses 9, Bible inasema Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Kwa hivyo Sauli akapatwa na wivu kwa sababu ya Daudi tangu siku ile. Daudi amefanya vizuri, maana ameondoa aibu ya Goliatho Mfilisti ambaye alikuwa anawaaibisha watu wa Mungu na jeshi la Mungu. Lakini kwa sababu ya vile wanawake walisema, kwa sababu ya kibali ambacho alipata kwa wanawake, kwa Waisraeli, Bible imesema ya kwamba Sauli akamwonea wivu tangu siku ile. Na Sauli alipopatwa na wivu, Bible inaendelea kusema verse 10. Ukisoma verse 10 in the book of 1 Samuel chapter 18 and verses 10, ikawa siku ya pili yake roho baya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Kwa hivyo Sauli alipopatwa na wivu, alipomwonea Daudi wivu, huo wivu ulivutia roho baya. Biblia inasema ya kwamba roho baya ikamwangukia, ikamjilia kwa nguvu. Roho baya kutoka kwa Mungu ikamjilia kwa nguvu, na ilipomjilia kwa nguvu, Bible inasema ya kwamba akatabiri ndani ya nyumba. La kushangaza ni kwamba roho baya ilikuwa inamshukia, anatabiri. Kwa hivyo roho baya anaweza kukushukia na uendelee kutabiri, maana roho baya ilipomwangukia, Bible inasema ya kwamba alitabiri ndani ya nyumba, akiratha e thĩinĩ wa nyũmba. Kwa hivyo roho baya inaweza kukuangukia na uendelee kutabiri. Roho baya inaweza kukuangukia na uendelee kunena na ndimi. Roho baya inaweza kukuangukia na uendelee kuomba. Roho baya ilipomwangukia, Bible inasema ya kwamba alitabiri ndani ya nyumba. Na Bible inaendelea kusema Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akatupa ule mkuki, maana alisema nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaenda akatoka mbele yake mara mbili. Unaona, Sauli baada ya kutabiri ndani ya nyumba alichukua mkuki. Baada ya kutabiri alichukua mkuki akamtupia Daudi, na Bible inasema ya kwamba alimtupia mara mbili ule mkuki, na alikuwa amepapas moyoni mwake ya kwamba nitamtupia huu mkuki, nimduganishe na ukuta, nimuue, nimumalize, kwa sababu ya insecurity, kwa sababu ya wivu ambao alipatwa nao, kwa sababu ya Daudi kupata kibali. Kwa hivyo ndio ninakwambia ya kwamba roho ya wivu inaweza vutia roho baya. Wivu unaweza vutia roho baya, na roho baya ikikushika unaweza kuwa kwenda kwa washawi, unaweza kwenda kwa waganga, unaweza ua watu wengi. Roho ya wivu ikikupata, chanzo cha witchcraft inakuaga ni wivu. Chanzo cha kuua inakuaga ni wivu. Chanzo cha kumaliza inakuaga ni wivu. Wapendwa, tujilinde na wivu. Biblia inasema, tukiendelea tuangalie sasa mlango wa 19, First Samuel chapter 19 and verses 8, inaonyesha ya kwamba baada ya vita, na Daudi hakuwa anapigana vita zake, alikuwa anapigana vita za kupigania Waisraeli. Alikuwa anawapigania Waisraeli, watu ambao walikuwa wanatawaliwa na mfalme Sauli. Kwa hivyo alikuwa anaondoa maadui wa Israeli. Alikuwa msaada mkubwa sana kwa Waisraeli kwa sababu ya kuwapigania vita zao. Lakini akipigana vita ilikuwa inaamusha wivu wa Sauli. Akipata success, wakati watu wengine wanafurahia ile success, wivu wa Sauli ulikuwa unainuka na ulikuwa unavutia roho mbaya ambayo ilikuwa ndani ya Sauli. Bible inasema in the book of 1 Samuel chapter 19 and verses 8 ya kwamba baada ya hayo kulikuwa na vita tena, kulitokea vita tena, naye Daudi akatoka, naye akapigana na Wafilisti, naye akawaua kwa uuaji mkuu, nao wakakimbia mbele yake. Bible imesema ya kwamba kulitokea vita tena, Daudi akawapiga na akawaua kwa uuaji mkuu watu maadui wa Waisraeli, akawaua kwa uuaji mkuu. Kwa hivyo Sauli na Waisraeli wakapata ushindi kumpitia Daudi. Ungefikiria ya kwamba Sauli ni kufurahi atafurahia kwa sababu Waisraeli wamepata ushindi kwa kumpitia Daudi. Lakini Bible inasema mstari wa 9 in the book of 1 Samuel chapter 19 and verses 10, tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjilia Sauli hapo alipoketi ndani ya nyumba yake akiwa na mkuki wake mkononi mwake. Naye Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake. Sauli akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake, ila yeye akaponyoka kutoka mbele ya Sauli, nao huo mkuki ukaupiga ukutani, naye Daudi akakimbia akaokoka usiku ule. Biblia imesema ya kwamba ni vita ilitokea na Daudi akawapigania Waisraeli na ushindi mkubwa ukapatikana. Lakini Bible inasema ya kwamba baada ya ushindi kupatikana, Roho mbaya tena ikamwangukia Sauli, na alikuwa na mkuki mkononi, alikuwa anakaa na mkuki mkononi, akamrushia Daudi tena. Na Daudi alikuwa faithful na ile kazi ambayo ilimpeleka State House ya kupigana vita na ya kumpigia Sauli kinubi. Na Daudi alikuwa busy na kazi yake ya kupiga kinubi, lakini roho mbaya ikiinuka, ilikuwa inataka kumaliza za Daudi, na hii roho ilikuwa inavutiwa na wivu. Wapendwa, tuchungeni wivu. Wivu unaweza amsha roho mbaya. Ukitaka kuvutia roho mbaya kwenye maisha yako, kuwa mtu wa wivu. Ukiwa mtu wa wivu, utavutia roho mbaya kwenye maisha yako, na utakuwa mtu wa kumaliza, utakuwa mtu wa kuua, utakuwa mtu wa kuroga, utakuwa mtu ambaye si wa baraka. Hautakuwa unashangilia success ya wengine. Ukiona watu wengine wamesucceed, utakuwa unasikia vibaya kwa sababu ya roho ya wivu. Wapendwa, tushishuge na roho ya wivu mwaka wa 2026 to purpose ya kwamba hatutakuwa insecure, hatutakuwa na roho ya wivu, tutakuwa na roho wa Mungu ambaye ni roho wa upendo, ambao ni roho wa huruma, ambaye ni roho wa amani, ambao ni roho wa uvumilivu, ambao ni roho ambao ni wa kujenga na wa kuinua. Maana roho wa wivu sio kujenga unajenga, ni kumaliza unamaliza. Na hauoni mtu ni baraka kwa kanisa, hauoni mtu ni baraka kwa nchi. Ni watu wengi wakubwa wamemalizwa, wameuawa kwenye nchi yetu ya Kenya kwa sababu tu ya roho ya wivu. Yaani wanamalizwa watu ambao wangetusaidia na wangekuwa msaada mkubwa kwa nchi yetu ya Kenya, lakini wanamalizwa, wanauawa kwa sababu ya roho ya wivu. Ni watu wengi ambao wameangamizwa, watumishi wakubwa wamemalizwa na wameangamizwa kanisani kwa sababu ya maroho ya wivu ambayo inavutia insecurity, ambayo inavutia roho mbaya. Wapendwa, tujishugeni na roho ya wivu, maana wivu huwa unavutia roho mbaya. Wivu huwa unavutia roho mbaya kwenye maisha ya mtu. Kwa hivyo Bwana awabariki, muwe na mwaka mpya wenye mafanikio, mwaka mpya ambao umejawa na baraka za Bwana, na Mungu awalinde, Mungu aendelee kuwainua, Mungu aendelee kuinua huduma zenu, Mungu aendelee kuwainua sana katika jina la Yesu, na Mungu awashindanie kama vile ambavyo alimshindania mtumishi wa Mungu Daudi. Kwa hivyo Bwana awabariki, tukutane jioni ya leo kwenye mkesha wetu ambao utaanza saa 3 kamili mpaka asubuhi. Turuke mwaka, tuingie mwaka wa 2026. Tutaomba na watu. Njoo ukiwa umeandika yale ambayo unataka Mungu akutendee mwaka wa 2026 na yale ambayo haugetaka yajirudie mwaka yajirudie, ambayo ulipatana nayo, ambayo ulipitia mwaka wa 2025 katika jina la Yesu. Njoo tutende hilo jambo kwa imani na Mungu wetu atatushindania. God bless you, God bless you. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Wiyumiririe. God bless.